Sasa bayana maana yake ni wazi kwa jambo lisiloonekana, ndani linakuwa ni bayana, wazi. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwa jambo ambalo unatarajiwa. Maana yake ni sawa, imani ni kuamini jambo ambalo halipo, lakini unakuwa na uhakika kwamba hili jambo liko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaamini kwamba utajenga nyumba. Kwa hiyo kabla hujajenga nyumba unaanza kuiona nyumba iliyokuwa imejengwa yenye vyumba unavyovitaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo unakuwa na uhakika. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba nina imani, maana yake sawa na kusema nina uhakika kwamba kitu hiki kipo. Kwa hiyo imani ni kuamini mahali ambapo hakuna kitu, lakini kwa kupitia kuamini kitu kile kinaumbika, kinakuwepo pale ulipoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, labda nitoe mfano. Kwa mfano